Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mradi wa ukarabati shule ya sekondari Pamba, changamoto zifuatazo zilijitokeza. Timu ya wataalamu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya makadirio ya chini kuliko mahitaji halisi ya mradi. Kutobaini baadhi ya vifaa muhimu vilivyotakiwa katika ukarabati au kuweka idadi ndogo kuliko mahitaji halisi kama vile nondo milimita 16 na milimita 8, mabati, mbao 2 kwa 3, 1 kwa 10, milango, mirunda, nondo milimita 20, mbao za 2 kwa 2, 2 kwa 3, mfumo wa gesi na sinki za maabara. Kutobaini ukubwa halisi wa jengo la utawala. Kwenye makadirio ya ofisi ya Rais TAMISEMI ilikuwa ni mita square 1024, lakini uhalisia ni mita square 1958, na hivyo tofauti ya mita square 934.
Kazi yetu ni kuangalia namna ya pesa ilivyotumika kwenye mradi na ubora wa mradi. Sasa swala lililokuwa linataka kuchanganya ni kwamba shule hii ina mapato na hayo mapato ni sehemu ya mapato ya halmashauri, na kama hayo mapato yapo, tutasikitika kusikia unasema hapa wanafunzi wamekaa kwenye dawati ambalo wanabanana. Pesa zilizokuja zimetoka serikali kuu. Sasa pesa ambazo ni mradi wa shule zinafanya kazi gani? Ni sehemu ya mapato ya halmashauri. Serikali imeshaonyesha juhudi yake. Sasa wewe unasema kazi ni kulinda haya majengo pamoja na kuleta ufaulu. Kwa hiyo ni vizuri pia tungejua kiwango cha ufaulu katika shule, maana serikali imefanya juhudi zake zote ikiwemo pamoja na pokea hizo pesa ambazo zinalipwa kutekeleza elimu bure sekondari.
Najua halmashauri kwa maelekezo ya CAG awe ni mkusanyaji wa mapato, lakini basi kipaumbele kirudi pale ambapo ni eneo husika ili muondokane na changamoto hii. Tunakusanya 100 na kitu, basi hata tukirudisha 50 sio dhambi, ili tujiridhishe matatizo ya hapa mengi yamepungua, basi tusaidie na maeneo mengine, kwa sababu kazi kubwa ni kuhakikisha huduma zote zinakuwa nzuri. Nimelichomekea hilo ili tuone, kwa sababu ni aibu wanafunzi kubanana, alafu ardhi ni ya shule, alafu kihistoria walijenga hapa na wananchi hapa pia walishiriki kwa pamoja, mkapata mradi. Basi ni vizuri fedha ziwe zinarudi kwanza pale, na ndio maelekezo pia hapo. Kwa hilo naomba mliangalie, tumalize hayo matatizo.
Hata hii shule unaweza kupata shule mbili humu humu, kwa sababu utakapoweka gorofa deck, sawa, unaweka na deck za walkway huko huko. Kwa hiyo watoto wanaokwenda ile shule wanaweza kuwa wanaingilia kwenye deck, wanakuja kwenye shule yao. Sana sana mtawasikia huku chini kama wanaimba huko juu. Kwa hiyo bado eneo mimi ninavyoona matumizi mazuri ya ardhi bado hatujaweza sana kwenye shule zetu. Hivyo hivyo hata hospitali naona bado wanajenga majengo ya chini.
Tutaenda tufanye utaratibu wa kuweza kuyaainisha yale mapato yanayotokana na shule hii, alafu baadaye tuweze kuwarudishia fedha kama utaratibu ule wa kurudisha 60% katika kila eneo. Lakini pia kuna kwenye bajeti yetu tuna shilingi milioni 85 ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuanza kazi hii ambayo itaanza rasmi baada ya wanafunzi watakapokuwa wamefunga shule.